Purukushani ilisheheni kituo cha polisi cha Kamobo katika eneo la KAPSABET. Hii ni baada ya wakazi waliojawa na hamaki kuvamia kituo hicho wakitaka kumwadhibu mshukiwa mmoja wa uhalifu na kuzua makabiliano. Ni makabiliano yaliyoendelea kwa muda, na pale mtutu wa bunduki ulipotulia, watu watatu walikuwa wameuawa huku maafisa 11 wa polisi wakisemekana kujeruhiwa.
What we saw today is not one of the best, and it's not the way the public can operate with the government and with the security officers. To an extent that an OCPD anapigwa mawe.
Nyumba za maafisa hao wa polisi zilidhihirisha makali ya makabiliano hayo yaliyosibu kituo hicho cha polisi cha Kamobo. Mwishowe wenyeji hao waliwashinda polisi nguvu na kufanikiwa kumuua mshukiwa huyo wa uhalifu waliokuwa wakimtaka, ambaye alikuwa amezuiliwa kwenye kituo hicho. Wanadai kuwa mshukiwa huyo alikuwa na mazoea ya kuwaangamiza wahudumu wa bodaboda katika eneo hilo.
My station already imekuwa ransacked, kila mahali zimefunjwa, fence hakuna, and therefore I too direct that officers ambaye wako hapa tutafunja hii post for today until further notice that the situation will be affordable. I think hii officers wa hapa tunawaondoa because hakuna nyumba sasa wanaweza kuishi.
Kwa sasa hali ya taharuki imetanda kwenye eneo hilo. Vincent Oduor, QTV.